Ile kazi wataitoa wapi ile? Unaona yule jamaa ameenda umra, alikuwa hana pesa ya mchango. Mimi ndio nimempa Sheikh Zaidi au nikampa Amir akamsajili. Maskini atatoa wapi pesa kwenda umra ile? Sadaka uliitoa wanaweka yeye upate chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu kuwa na sadaka ya siri. Muislamu unapotumia message kwamba sehemu fulani kuna darsa la kila mwezi au kila baada ya wiki mbili, Muislamu ukipata message fanya tajdidi ya nia. Kuna baadhi ya watu wanakuja kwenye darsa hawapati thawabu, inakuwa ni ada tu kwamba ninakuja ili Sheikh Zaidi anione, ili Sheikh Zaidi anione, ili mtu fulani anione basi. Kuna wengine baada ya kupata message mpaka kufika kwenye darasa ni thawabu juu ya thawabu wanapata. Nia Waislamu, ukiweka nia, kila hatua moja unayopiga Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu, hatua ya pili Mwenyezi Mungu anafuta dhambi. Kwa hiyo ikiwa ada yako ukipata message, ngoja nende bwana, sina kazi, ngoja nikapoteze muda huko. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, ukiweka nia safi, haya mambo yatakusaidia baada ya kufa kwako. Ndugu yetu ametoweka, tunataraji labda siku ya leo tungekuwa naye, lakini yupo ndani ya kaburi. Humo kaburini hakuna kitachomsaidia zaidi ya mema aliyoyatanguliza. Mtu unawekwa ndani ya kaburi, ndani ya mwanandani, watu wamekuwekea tani za udongo, watu wanaondoka. Baada ya kuondoka wanaingia malaika. Mwanandani na kaburi lenyewe linatanuliwa, linakuwa kubwa. Madul basar, yani sehemu ambayo macho yako yanaishia ndio kaburi linakuwa ukubwa wake. Unasimamishwa ndani ya kaburi, umelazwa, unasimamishwa na malaika. Maswali yanaanza, ndugu zangu katika imani, maswali ambayo kila mmoja wetu akiulizwa anayataja, anafahamu majibu yake. Lakini unapokuwa ndani ya kaburi, ndio maana akaitwa ni maisha ya barzakh, yani sio duniani wala sio akhera, ni kati kwa kati. Kama duniani uliishi vizuri, haya maswali utayajibu. Maswali ya kawaida, man rabbuk, nani mola wako? Ulikuwa unaswali swala tano, ulikuwa hufadhilishi kazi yako kuliko kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ibada. Muda wa sala ukifika, kazi ya dunia unaweka pembeni, unaenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishamwabudu Allah ndio unaelekea kwenye kazi yako. Mtu wa shida akikujia kikomba riali 5 riali 10 unamsaidia. Kwenye darasa unafika, unaulizwa man rabbuka, nani mola wako? Utasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mola wangu. Nani mtume wako? Ikiwa kazi yako ulikuwa unapiga vita sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi kumtaja jina lake. Unaambiwa kitu fulani alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unasema hapana, mimi sifanyi wala mimi sitaki.
Huwezi kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari rahimahullah alihifadhi hadithi sahihi 100,000. Watu wakamuuliza Imam al-Bukhari, Abu Abdullah, kwa nini umehifadhi hadithi nyingi? Akawaambia kwamba kila hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama nilipokuwa nikiipata ninaitolea zaka. Watu wakashangaa, namna gani ulikuwa ukitolea zaka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akawaambia kwamba kila hadithi niliyokuwa nikiipata basi ninaifanyia kazi, ndiyo kuitolea zaka hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe ndugu zangu katika imani, ni hadithi ngapi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunazifahamu? Ni ngapi ambazo tunazifanyia kazi? Ndugu zangu katika imani, Muislamu mwanadamu anapokuwa ndani ya kaburi ni lazima atakutana na dhamma. Kila mtu atakayezikwa ni lazima kaburi imfinye, kaburi imbane. Makafiri ndiyo usisemi, washirikina ndiyo usisemi, hata takhtalifa dhulaahu, mpaka mbavu zao zinapishana. Mbavu ya kulia yaenda kushoto, mbavu ya kushoto yaenda kulia, kaburi inakufinya. Na vile vile Waislamu ambao ni wema, wenye kufanya mambo mema, akizikwa ndani ya kaburi yake, kaburi itambana. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walau naja minha ahad lanaja minha Sa'd ibn Mu'adh. Kama pangelikuwa na mtu ambaye angeokoka na adhabu ya kaburi na kufinywa na kaburi, kama angelitokea basi ingelikuwa ni Sa'd ibn Mu'adh. Alipokufa Sa'd ibn Mu'adh katika mji wa Madina, alipata majeraha katika vita vya Uhud. Wakati anakufa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha malaika 70,000 waje wamzike Sa'd ibn Mu'adh. Sa'd ibn Mu'adh radhiallahu anhu alikuwa ni mnene sana, tafla mtu. Wanasema masahaba, wallahi tumebeba jeneza la Sa'd ibn Mu'adh, tumesikia ni lepesi. Mtume anawaambia, kwa nini msisikii ni lepesi hali ya kuwa literemka malaika 70,000? Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa amevaa msuli. Mtume anaenda anakimbia, anawaambia masahaba, ninawahi katika kumzika Saadi ili malaika wasinitangulie. Saadi radhiallahu anhu kupata hii takrima kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, malaika 70,000 wanateremka kuja kumzika mwanadamu. Kafanya nini Saadi ibn Muadh radhiallahu anhu? Saadi, ndugu zake katika imani, alipokuwa akisikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, harejei nyuma. Mungu kasema tufanye, anafanya. Mungu kasema tusifanye, anaacha. Mtume kasema hii ni sunna, fanyeni, watu wanafanya, anafanya. Saadi radhiallahu anhu akapata bishara. Lakini pamoja na wema aliyokuwa nao, alipata misukosuko katika kaburi lake. Si kwamba alipata adhabu, hapana, kaburi lilimbana kidogo, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo ndani ya kaburi anatoa takbira.
Anamsabihi Mwenyezi Mungu, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Na masahaba na wenyewe wanasema subhanallah kwa subhanallah ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baada ya ardhi kumwacha Saad ibn Muadh. Hao ni masahaba radhiallahu anhu, wamebashiriwa pepo, wanatembea katika mgongo wa ardhi. Itakuwaje mimi na wewe ndugu zako katika imani, madhambi usiku na mchana, unaamka kwenye madhambi, unashinda kwenye madhambi, unalala kwenye madhambi. Muislamu unashindwa kurekodi aya za Qur'ani katika simu yako, unarekodi miziki. Muislamu unaweka taarabu kwenye simu yako. Mmoja ananiambia kwamba bila kusikiliza taarabu usiku hapati usingizi vizuri. Muislamu anaweka sijua kina Hadija Kopa, sijua kina Yusufu nani, la ilaha illa Allah. Wapi na wapi Muislamu na hawa watu hao? Weka Qur'an, weka mawaidha. Ndugu zangu katika imani, mtihani, amalu salih wa Islam ndio zitatusaidia mbele ya safari. Na ujitahidi Muislamu uwe na amali salih za siri, ni baina yako na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio yenye kujua. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekula kiapo ndani ya Qur'ani katika aya nyingi, na akathibitisha ya kwamba albaqa'u la, yeye peke yake ndio atakayebaki. Kullu man 'alayha fani, kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu shay'in halikun illa wajha. Ikiwa viumbe watakufa, wataondoka, kwa nini tusifanye istidadi ndugu zangu katika imani, kufanya maandalizi? Na usiseme kwamba mimi bado kijana. Ndio fikra ilikuwa zamani kwamba vijana wanachelewa kufa, wazee ndio wanatangulia kufa sababu wameshakula chumvi sana nini, ndio wakapumzika kaburini. Hapana, ikiwa maandalizi ndugu zangu katika imani, vijana wenzangu, watu wazima, wazazi, umri uliobaki utumie katika mambo ya kheri. Badilika Muislamu. Simu yako umeweka mziki, ondoa mziki Muislamu, weka mlio wa kawaida. Umerekodi mambo ya ajabu ajabu kwenye simu yako, futa Muislamu, weka mambo nafia, mambo mazuri. Ulikuwa unafanya tahauni katika swala, ni mvivu wa swala. Anza Muislamu kufanya jiddi, jitahidi Muislamu. Ndugu zangu katika imani, kuna bwana mmoja anaitwa Aba Faisal, Sheikh Zaidi anamfahamu, amenihadithia kwamba kuna kisa kimetokea Riyadh. Kuna bwana mmoja ni mtu mwema, alikuwa anaswali kawaida, amelala akaota kwamba mpigie namba mtu fulani, namba yake ni kadha kadha kadha. Siku ya kwanza jamaa kashtuka. Siku ya pili ndoto ile ile, mpigie namba mtu fulani, namba yake kadha kadha kadha. Ndoto kwake ikakariri mpaka zile namba akazihifadhi. Akasema hapana, kachukua simu kapiga, kapokea jamaa fulani. Baada ya kusalimiana, upo wapi? Nataka nikuone. Ah, mimi sina shida na wewe, nataka unionee nini?
Mimi sikujui kuna nini. Huyu jamaa akaendelea kumpigia simu mpaka wakakutana. Walipokutana, huyu ambaye alikuwa anaota akamwona huyu jamaa ni mtu wa kawaida. Halafu huyu jamaa ambaye alipigiwa simu, yeye na swala ni baina ya mashariki na magharibi, haswali hata mara moja. Wakafanya alaka, urafiki, walikuwa wanatembeleana. Huyu aliyeota akamwambia mwenzake ya kwamba naomba twende tukafanye umra. Huyu akasema hapana, mimi siendi. Huyu anaikataa, hajawahi kwenda umra hata mara moja, sio hija, umra hajawahi kwenda, na anaambiwa aende kufanya umra, anakataa. Jamaa akalazimisha mpaka akakubali, wakaenda mpaka miqat Sailul Kabir. Wafika miqat, kumaliza kufanya ihram, kunuia kufanya umra. Huyu jamaa ambaye amepigiwa simu akaingia msikitini akaswali rakaa mbili, amevaa ihramu yake. Alipofika kwenye sijida akalia sana. Huyu akamsubiri nje mpaka akaona amekawia, kumfuata akamkuta hapo kwenye sijida amelia, analia mpaka kapeti imeroana kwa machozi. Jamaa kainuka akatoa salamu, akapanda gari, wanaelekea Maka. Wanaenda wanaongea, anauliza kwa nini umekuwa unalia pale? Huyo anamwambia kwamba na zaidi ya miaka 20 sijawahi kuweka kichwa changu chini kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zaidi ya miaka 20. Wakafika haram, wakafanya tawafu. Baada ya kufanya tawafu wanaswali rakaa mbili khalfa al-maqam. Yule jamaa ambaye amepigiwa simu anaswali, anafika kwenye sijida ya mwisho, ikawa ndiyo safari yake. Yaani pale imetolewa ni maiti. Huyu mwingine anaweka fikra, vipi nitawaambia familia huku? Sio tadhani kwamba labda mimi ndio nimesababisha, nilikuwa na kazana tu nimchukue mtu wao, sasa nimekuja ikawa ndio kifo, labda mimi ndio nimesababisha akafa. Lakini ijraati zikafanyika, kasafirishwa mpaka Riyadh, akazikwa. Akawaambia familia kisa kwamba alikuwa msikitini akasijida ya mwisho kafa. Sasa huyu jamaa akamfuata mke wa marehemu, anamuuliza, nataka uniambie ni jambo gani ambalo marehemu alikuwa anafanya katika uhai wake mpaka kupata hii fursa ya kufa ndani ya Masjid al-Haram akiwa katika sijida ya mwisho khalfa al-maqam. Mke akamwambia kwamba marehemu tulikuwa tuko na jirani yetu, marehemu alikuwa anafanya kazi, katika mshahara ambao alikuwa akipata alikuwa anatoa sehemu anampelekea marehemu, anampelekea jirani. Huyu jirani alikuwa ni armala, mwanamke kafiwa na mume, hali yake ni chini, ipo na watoto, ni maskini kwa ujumla. Huyu mama ambaye alikuwa anapewa zawadi, anapewa pesa kila mwezi, kila akipewa pesa katika dua zake anamwomba Mwenyezi Mungu ampishe huyu jamaa, ampe husnul khatima. Mke wa marehemu ndio anamwambia kwamba hii ndio ilikuwa dua ya jirani yetu. Kila siku anamwambia Mungu, Mungu huyu mpe husnul khatima, Mungu huyu mpe husnul khatima. Ndugu zangu katika imani, Kumalizia, kila mmoja wetu aiangalie nafsi yake, ni jambo gani la kheri baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua katika binadamu zaidi yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifa leo, ukifa kesho, hilo jambo litakusaidia mbele ya safari. Iangalie nafsi yako na angalia uwezo aliokupa Mwenyezi Mungu, hali ulionayo, jifanyie husnu amalu salih. Unaweza ukafanya jambo dogo ikawa ndio sababu kukupandisha daraja. Ndugu zangu katika imani, ya kukumbushana ni mengi, nadhani inatosha. La msingi wa Uislamu, tuikumbuke akhera, tuzidishe kufanya husnul amalu salih, tujiandae Waislamu na safari. Leo upo, kesho haupo. Tulikuwa na ndugu yetu, lakini leo hii ipo ndani ya kaburi. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kaburi lake kuwa radha min riyadil janna. Mwenyezi Mungu ajalie kaburi lake kuwa radha min riyadil janna. Mwenyezi Mungu ajalie kaburi lake kuwa radha min riyadil janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kila la kheri ndani ya kaburi lake. Mwenyezi Mungu amuondolee kila la shari ndani ya kaburi lake. Na sisi vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba tupe husnul khatima. Ya Rabbi, tunakuomba tupe husnul khatima. Ya Rabbi, tunakuomba tupe husnul khatima.